Mkuu wa wilaya mjini, lakini pia nitambue uwepo wa, nilipokuwa mdogo niseme shemegi, lakini sasa mkubwa kidogo, mama wa mkuu wa wilaya, lakini pia nitambue uwepo wa rais wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, mkaguzi mkuu wa Baraza la Sanaa wa shughuli za sanaa Zanzibar, afisa utamaduni wilaya ya mjini, nguli wa wasanii wa Zanzibar Bwana Abdalla Issa, wasanii mbalimbali, mabibi na mabwana, pamoja na waliko, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimetakiwa ni mkaribishe mgeni rasmi ili tusiwe mbali na muda ambao unakwenda kwa spidi, na kwa sababu Cholo ameondoka hapa, amesimulia azma ya kwa nini limeandaliwa Kasha la Zanzibar. Mimi nimwambie mgeni rasmi moja kabla kumwambia karibu. Binafsi kama baraza tumepewa dhamana ya kusimamia sanaa ya nchi hii. Hizi ni jitihada zetu kwa pamoja na viongozi kama nyinyi. Kwa hiyo kubwa ambalo naomba kwako tuendelee kuwa kitu kimoja, kuungana na wasanii mbalimbali ambao unawaona hawa wana sura ama wanatoka katika makundi mbalimbali, lakini leo wapo kwenye kasha wanakuwa ni kitu kimoja. Kwa namna ilivyo sasa hivi Zanzibar tunaenda kufanya sanaa ya namna kama hii. Wasanii wanaungana katika structure mbalimbali ili kuweka mizizi ambayo iko imara ya kuimarisha sanaa zetu ambazo tutaenda kuwafurahisha, kuwaburudisha wananchi wa Zanzibar, lakini pia wageni, lakini pia tutapokwenda nje ya Zanzibar manake tuwe imara kwa namna kama ambavyo leo utaiona. Na alhamdulillah, imani yangu kwa sababu sasa hivi mheshimiwa mgeni rasmi umekuwa na sisi mara kwa mara, unaona jinsi gani sanaa zetu Zanzibar tunapokwenda. Kwa hiyo leo pokea kasha ambalo baadaye utaliona, lakini nikusihi sana tuwe pamoja, tuungane, kwa sababu kama unavyojua tunakuhitaji namna kwa namna ili tuwe pamoja katika kufanya kazi ya kukuza sanaa. Baada ya hayo, kwa sababu tu nimetakiwa nikukaribishe, nichukue fursa hii nikwambie karibu sana kuja kuwaizi machache na nasaha zako. Asante sana.
Habari za jioni. Kasha la Zanzibar oye! Kasha la Zanzibar safi! Waheshimiwa mbalimbali ambao mmehudhuria katika shughuli yetu ya leo, wageni mliosafiri kutoka maeneo mbalimbali, kiongozi wetu, katibu mtendaji Baraza la Sanaa, wazee wetu manguli, magwiji wa shughuli hizi za sanaa Zanzibar, mzee wetu Maalim Abdalla Issa, pamoja na waalikwa wote mliokuja hapa, mabibi na mabwana ambao leo mmekuja kufurahi na burudani hii iliyoandaliwa na wenzetu hawa wa Kasha la Zanzibar. Binafsi kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, napenda nitoe shukurani za dhati kwa waandaaji wa shughuli hii na watu waliotoa wazo la kuanzisha jambo hili. Kwa ufupi, wakati wazo hili linaandaliwa, mimi ni miongoni mwa watu walioshirikishwa kwenye jambo hili, na ni kawaida yetu viongozi wa serikali kuunga mkono juhudi zinazofanywa na vijana, lakini wazee, wanawake na jamii yote kwa ujumla. Kwa hivyo kupitia mipango ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwenye eneo hili la utamaduni na sanaa, imeelekezwa wazi kabisa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwamba Zanzibar inatakiwa iwe na matamasha makubwa makubwa katika sanaa zetu za Zanzibar mbalimbali. Kwa hivyo Kasha la Zanzibar limekuja kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu na limekuja kutekeleza kwa vitendo azma ya kuhakikisha kwamba sanaa yetu inaendelea kukua na kufika mbali. Hili Kasha la Zanzibar Linatakiwa litembee Afrika nzima na dunia nzima. Kwa hivyo tumeanza, na Mungu akijalia, naliona hili Kasha la Zanzibar kwa mtazamo wa mbali zaidi na kwa mafanikio makubwa zaidi. Kitu chochote kinapoanza kinakuwa na changamoto, lakini baadaye kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo mimi ni mkuu wa wilaya, najua sasa hivi Mheshimiwa mkuu wa mkoa angekuwepo hapa, lakini amesafiri, yuko Pemba kwa shughuli za kazi. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali niwahakikishie waandaaji wa shughuli hii ya Kasha la Zanzibar kwamba serikali itaendelea kuunga mkono juhudi zenu na itaendelea kutia nguvu katika kila mtakachokiandaa ili na nyinyi mfikie malengo yenu. Lakini kwa upande wa wananchi ni kuombeni mulipokee hili Kasha la Zanzibar, mulikubali hili Kasha la Zanzibar, kwa sababu mimi mwenyewe nimejionea kwenye mazoezi yao wanafanya vitu vikubwa, na leo hii na nyinyi nadhani mtajionea. Kwa hivyo leo si siku ya kuzungumza vitu vingi, lakini niwatie moyo wananchi, niwatie moyo waandaaji wa Kasha la Zanzibar kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko bega kwa bega na nyinyi kufanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba mambo yanasonga mbele. Utulivu tulionao sasa hivi katika nchi yetu, umoja tulionao katika nchi yetu, amani tulionayo katika nchi yetu inayosimamiwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar ni kielelezo cha kuendelea kutanua uchumi wetu na kutanua mahusiano yetu na watu wa nje ili kufanya maisha yetu yawe bora zaidi. Taarifa tulizonazo serikalini, wasanii wengi zaidi sasa hivi wa Zanzibar wanashirikishwa kwenye matamasha makubwa makubwa nje ya nchi, na taarifa hizo zimetufikia na kwetu sisi tunazifurahia. Mwisho kabisa, nichukue nafasi hii kuipongeza wizara chini ya Mheshimiwa Waziri Tabia Maulid Mwita kwa kazi kubwa ambayo wanayofanya, na nimpongeze katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa pamoja na timu yao nzima katika jitihada wanazozifanya kuhakikisha kwamba kazi hizi kila siku zinakuwa nzuri zaidi. Lakini nitumie nafasi hii pia kumpongeza afisa wetu wa sanaa na utamaduni wa wilaya ambaye hapa tuko naye, na labda anyanyuke tumuone. Huyu mama anafanya kazi nzuri na anajitahidi kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa hasa katika wilaya yetu ya mjini. Kwa nitumie nafasi hii pia na mimi nimshukuru kwa usaidizi wake anaofanya kwangu binafsi katika ofisi yangu na kwa serikali kwa ujumla. Mwisho kabisa ni kuombeni wananchi tufurahi, tusikilize vipaji, tuone vipaji, tuenjoy na familia zetu, tuenjoy burudani nzuri itakayotolewa leo na wasanii wetu, lakini pia tuunge mkono katika kila ambacho kitahitajika kwa siku za usoni kwenye hili Kasha la Zanzibar. Kasha la Zanzibar oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.